Mtaa wa Mwembeni, mtazamaji, na kama ambavyo tunakwambia tuko na kampeni ya Sapeu Safisha Pendezesha Ubungo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo anaisimamia vilivyo kuhakikisha wananchi wake basi wanakuwa sehemu salama, lakini pia tunaendelea kuepukana na magonjwa ya mlipuko, na tunapokuwa na magonjwa ya mlipuko tayari na kupoteza nguvu kazi ya nchi. Kwa hiyo na sasa hivi unavyonitazama mtazamaji, niko na mwenyekiti mwenye eneo lake, mwenye mtaa wake wa Mwembeni. Boss, heshima yako.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Nestori Kobelo.
Nestor Kobelo. Kwa faida ya yule anayetutazama sasa hivi kupitia The Bantu Show, una nini cha kumwambia hasa kwenye kampeni ya Sapeu ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameitambulisha kwenu?
Sisi kwanza tumshukuru mkuu wa wilaya kwa maono yake ambayo amekuja nayo hii Safisha Pendezesha Ubungo. Hii imekaa vizuri na wananchi wameipokea vizuri, kwa sababu uchafu unaleta mambo mengi. Uchafu unaleta magonjwa, uchafu unaleta maafa. Kwa hiyo sisi wananchi wa Mwembeni wamelipokea hili vizuri kabisa, na tunaendelea na usafi kwa kumuunga Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Mwembeni wako tayari kabisa kuhakikisha uchafu sasa Manzese basi.
Nakumbuka huu pia ni ushindani wa mitaa tofauti tofauti. Wewe kwenye mtaa wako hasa umejipanga kufanya nini ili kuhakikisha basi nini mnaibuka washindi, mnaibuka kidedea?
Sisi lazima tuibuke kidedea kwa namna tulivyojipanga na kamati yetu ya mazingira, kamati ya afya, kamati ya ufundi hamna.
Kamati ya ufundi hamna.
Lakini kamati ya mazingira tuko nao, tumejipanga vizuri, tunahakikisha ushindi namba moja lazima uje Mwembeni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, DC wetu Komba, DC mahiri, DC mwenye maono, kwa maono yake haya ambayo alikuja kuzindua hapa Manzese, na sisi tuko tayari kwa maelekezo yake kufanya kazi muda wote ambao utahitajika.
Kwa yule ambaye ni mgeni anaingia sasa hivi katika mtaa wako wa Mwembeni na inawezekana haelewi kwamba ninyi sasa hivi Mwembeni mmebadilika, hamuhitaji uchafu, na wale wanakula miwa wanatupa tupa uchafu ovyo. Una nini cha kumwambia muda huu? Karibu.
Kwanza tumejipanga kuweka sehemu za kutupia taka kama hizo na matangazo. Kwa mfano kama unavyoona hapa tumetoa onyo. Kwa hiyo tuko sambamba sasa kuweka na vifaa ambao sasa vinasema tupa taka hapa, marufuku kutupa taka ovyo. Kwa hiyo tumejipanga na hilo.
Kwa wale ambao ni wananchi wakazi wanashindwa kutoa zile fedha ambazo ni fedha halali za kuhakikisha basi yale magari yanakuja kutoa uchafu katika maeneo husika, una nini cha kuambia wakwepaji wa kulipa hizo fedha ndogo za kutoa uchafu?
Kwanza tuna rai yangu kwa wananchi, wahakikishe na utamaduni wa kuchangia, na wale ambao wanakwepa kwepa, sasa hiki sio kipindi cha kukwepa kulipa ushuru wa taka au ulinzi, wahakikishe wana, na wale ambao sasa walielekeza mabomba yao kwenye mitaro iwe marufuku kuanzia pale ambapo sasa tulizindua usafi.
Wale washindani wako wa mitaa mingine una nini cha kuambia hasa nini kata ya Mwembeni kuibuka kidedea kwenye hii kampeni?
Mimi nadhani mtaa wa Mwembeni waje wajifunze ili na wao angalau wachechemee chechemee kwenye ushindi huo. Kwa hiyo nawaalika waje wajifunze Mwembeni inafanya nini, imejipangaje, ili mambo kwao nao yawe mazuri.
Sawa mtazamaji, kama ambavyo umetoka kumtazama na umemsikia kwa ukaribu kabisa mheshimiwa mwenyekiti wa eneo hili la mtaa wa Mwembeni, na sasa hivi tuna raia hapa ambaye tutazungumza naye mwananchi aelezee kuhusiana na kampeni. Kwanza, unaifahamu Sapeu?
Naifahamu.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Umejipangaje kwenye hii kampeni?
Nimejipanga vizuri katika kusimamia swala la usafi mtaa Mwembeni, haswa na katika kata yetu ya Ubungo, wilaya ya Ubungo. Kikubwa ni kushirikiana, maana mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mwembeni, kwa hiyo nipo tayari kutoa ushirikiano katika serikali yangu hadi kata hadi wilaya.
Na umesema wewe ni mjumbe wa serikali za mitaa. Tunaona kabisa zimekuwa yani kila siku tunapigiwa kelele kuhusiana na kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi na salama. Kwa nini imefika hatua mpaka tunafikia huku? Labda una nini cha kuweza kuambia Watanzania na wana Mwembeni ili wahakikishe basi waishi yanakuwa safi?
Yaani kikubwa usafi tunapenda, ila kuna baadhi, maana tunapoishi kuna wale wakazi wa makazi yao kila siku, afu kuna wengine wafanya biashara. Sasa mara nyingi tunapambana, kuna mtu mwingine anatoka mtaa kwao anakuja mtaa kwetu. Amna kabla hajafanya biashara, anatakiwa kwanza aanze kufanya usafi. Ila sasa akija kwanza anaanza kufungua biashara yake kabla hajafanya usafi. Maana yake anakuwa na uchungu na mtaa wetu. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi, maana yake tutapambana nao. Tuhakikisha hata kama mfanya biashara kabla hujafika eneo lako la biashara, kwanza unafanya usafi, alafu baadaye sasa ndio unafungua biashara yako.